Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. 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 Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. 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 Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, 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 tindingode pamutwe mteko. Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. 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 Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode pamutwe mteko.
Mimi naona hapa mwisho wangu hapa.
Twende bwana, vipi tena?
Tuendelee na safari ndugu zangu.
Mimi naona safari imeishia hapo kwangu mimi. Kwa binafsi yangu mimi safari naona imeishia hapo. Maana nimechoka, sielewi. Sijajua ndugu zangu.
Jalidi.
Naam kaka.
Mwanaume achoki.
Kaka, wasema mwanaume achoki? Mwanaume anachoka. Kuna kipindi chake mwanaume anafanya kazi. Na pia yaani lazima apumzike. Si kwa sababu kumuita mwanaume unasema mwanaume achoki. Kuna wakati mwanaume anachoka kaka. Acha kusema maneno kama hayo.
Tutasema nini kwa binti wa chifu Airudi?
Kaka, hii tena kujulikanika mbele kwa mbele. Ila kwa mimi nami yani nafsi yangu imekataa kabisa ni kuendelea na safari.
Yeah.
Sisi watoto wa kiume tumeaminiwa katika kijiji, tumtafute Chembela Manga. Tujipe masaa mawili ya ukakamavu.
Masaa mawili gani akisha tumeshachoka? Kwanza hatuna maji, hatuna chakula, alafu tunaendelea tu kama masaa mawili yote ya nini?
Kweli kaka.
Hii safari kwangu ishakuwa ngumu sana mpaka sasa. Siwezi kuendelea mbele.
Wewe kaka unazungumzia masaa mawili? Mimi sasa hivi hapa naondoka. Sasa hivi hapa naondoka. Watu tumezunguka masaa 7 hadi sasa hivi hatujamuona.
Mnanifezesha kama mimi kaka yenu, mnanifezesha.
Hapana kaka.
Mimi naondoka, mimi naondoka. Niko mnakaa kaeni, mimi naondoka.
Kaka. Safari yafika mwisho bwana.
Kijiji kimetuamini sisi.
Hapana. Tunaenda safari tujiandae.
Mimi narudi nyumbani.
Mimi nikaendelea tena safari.
Yaani kaka tunaendelea safari hatufiki, mtu mmoja tumuone. Sasa tunakaa butiana kwa sababu kuna polini. Kuna vitu vikali mapolini, nakaja nini? Rudi kijijini kaka. Kama unakaa kaa peke yako, sisi tunarudi. Sababu watu tushachoka.
Nawaagiza mwende kwa Chifu Airudi, mwende kwenye kijiji cha Chifu Airudi mkaniletee ua jekundu lenye thamani na vibuyu viwili vije hapa. Tumeelewana? Tumeelewana? Kaole Mzambarauni ni kijiji kikubwa chenye uwezo mkubwa. Hatuwezi kushindwa na kijiji kidogo kinachomilikiwa na wanawake.
Kama tuliweza kukiangusha kijiji cha mzee Mkingayungi, Chifu Mkingayungi, tutashindwa kile? Msiniangushe. Msiniangushe. Isije ikatokea kilichotokea nyuma kwa Chembela Mmanga. Mmeaminika na mniaminishe. Narudia. Mwende mkaniletee ua jekundu lenye thamani ya vibuyu viwili. Leila, Hamisa, nyinyi wawili mtaenda, wewe utabaki. Mnaweza mkaenda. Njoo ukae. Na sababu za kukuacha. Tumeelewana?
Kuna nini? Nakuuliza wewe kuna nini? Eh? Nakuuliza wewe kuna nini?
Sijakutoa pale kwa ajili ya tofauti zetu za siku zote.
Ila
kijiji chetu kimepatwa na matatizo.
Matatizo gani hayo? Nakuuliza wewe matatizo gani?
Hebu angalia pale.
Kwa hiyo tunashauriana vipi kuhusu hili jambo?
Ndio inabidi tushirikiane tuwe kitu kimoja ili ngome yetu isiweze kudondoshwa.
Sawa. Inabidi letu liwe moja, mimi na wewe kwenye hili jambo. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Tu wakina dada. Wakina dada, njia hii huku hii.
Kweli?
Njia hii huku hii.
Kweli. Kweli njia hiyo hapo. Sasa njia tumeiona. Tunakoenda tunakujua.
Mara nishachoka.
Ah, kweli hata maji hatuna.
Sasa kaka, hapa tunaenda wapi na njia hata hatuijui?
Ah, hapo wote wageni dada zangu.
Sasa tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku.
Litakalotokea acha litokee. Sikilizeni dada zangu. Tuwe na maamuzi ya kiume japokuwa nyinyi ni wasichana.
Hapa mimi naona tuelekeeni sehemu moja. Liwalo na liwe.
Wapi sasa?
Tuelekeeni huku.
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 Haya, twendeni. Dada, watu wale.
Wale kina nani?
Hata sio kupata msaada. Labda wale ndio ni kijiji kingine.
Twendeni labda tukapata hata msaada. Hapo kiume tu. Tu ndio mpakani. Kwao pale, wale wasimama pale.
Mimi twendeni. Ila tukifika pale tu hapa kwa watu.
Vitu wa pole. Kaka, wale watu mwaona?
Nimewaona dada.
Jikundulu.
Unawafahamu?
Hapana, ndio siku yangu ya kwanza kuwaona.
Mimi naona leo kaka.
Cha kufanya hapa tuwazuie wasiingie mpakani kwetu.
Kaka, kwanza la kina nani?
Ona alivyo mchanganyiko, wanawake kwa wanaume.
Mwanaume kwa mmoja tu pale kaka.
Tupambane wasiingie mpakani kwetu.
Watu. Inabidi tuwapole. Kaka, wale watu mwaona?
Nimewaona dadangu.
Kwa hiyo tukifika pale kaka, inabidi tuwapole.
Mpaka. Kuna kupita mtu hapa.
Nyinyi wakina nani?
Nyewe kina nani? Na mmetoka wapi mnaenda wapi?
Na nyie wakina nani? Mbona si hatuwafahamu?
Nyewe mnabidi mjitambulishe, sio sisi.
Kaka, sisi ni wageni kwenye kijiji hiki. Tumetokea kijiji cha Kalaole Mzambalauni. Tumetoka huko kwetu kuna matatizo na ndio maana tumekimbia, tunaomba mtusaidie.
Kajuaje kama mna matatizo?
Kaka.
Hapana kaka, inabidi tuwasaidie. Yote tutakuja kijijini. Tuwasaidie kwanza. Wameomba msaada, inabidi tuwape msaada. Tuliokuja kumtafuta tumemkosa, inabidi tuwasaidie.
Wamama msaada.
Vipi hao nyumbani kwao kuna matatizo?
Kaka, tunaomba tu mtusaidie. Haya yote yatafahamika huko baadaye. Maana hapa tulipo sasa hivi tuna hali mbaya sana.
Kweli kaka. Tusaidie.